Tusalie huko Mlima Kenya ambapo familia moja eneo la Kagio, kaunti ya Kirinyaga inaomboleza kifo cha mwana wao wa umri wa miaka 13 aliyeaga dunia baada ya kuzama kwenye kidimbwi akiogelea mwaka mpya kwenye mkahawa mmoja. Kamanda wa polisi wa Mwea Mashariki Mbatian Kantai amethibitisha kisa hicho akisema kwamba mwili wa mvulana huyo ulitolewa ndani ya kidimbwi hicho baada ya kusakwa kwa saa 2. Mvulana huyo alikuwa mwanafunzi wa shule ya msingi ya Rwang'ondu na alifaa kujiunga na gredi ya 8 hapo mwakani, yani mwaka huu.
Leo hii mwendo wa saa 9 mchana, familia moja ambayo ilikuwa imeleta mwanaye kuogelea katika kidimbwi cha hoteli fulani waliripoti kwamba mwana wao haonekani. Tuliweza ku conduct search kwa ile kidimbwi na mwendo wa saa 5 tumeweza kupata mwili wa mtoto wa miaka 13. Mwili hauna majeraha. Tunafanya uchunguzi kujua chanzo cha kifo cha mtoto huyo. Maiti ya mtoto inapelekwa katika hifadhi ya maiti ya Kerugoya. Ningependa kuhimiza familia ambazo zinaleta wanao katika mambo ya kuogelea kuhakikisha kwamba wanaweka tahadhari kuepusha maafa kama haya.
Ako na miaka 14, anasomea Rwang'ondu, ako grade 7 na aliingia hapo kwa hiyo swimming pool masaa ya saa 9 na amekuja kujulikana mtoto hayuko masaa ya saa 11.
Haya, naam, bila shaka mtazamaji, makiwa kwa familia hiyo iliyompoteza mwana wao. Mtazamaji, tutamatishe taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Mengi zaidi ni mwendo wa saa 1. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, nakutakia mwaka mpya, alasiri njema. Kwa heri.